Tetesi za uhamisho nchini Kenya tarehe 4 Julai mwaka 2023. Tuanzie klabuni Bandari FC ambapo kwa siku za hivi karibuni basi ni kwamba benchi la ufundi lote huenda likatumuliwa, lakini pekee atakayesalia klabuni humo ni kocha mkuu Twahir Muhiddin, huku akitarajiwa kuchukua nafasi ya naibu kocha zamani wa klabu ya Congo Boys Mwite Yusuf Ndere. Lakini ni kwamba awali kocha wa zamani wa magolikipa klabuni Gor Mahia na Kariobangi Sharks Jerry Onyango atatajwa kama kocha mkuu wa magolikipa klabuni Bandari FC. Pia ni kwamba klabu hiyo ya Bandari pia inafukuzia kocha magolikipa klabuni Kenya Police Idi Abdul Salim kuchukua nafasi hiyo ya kocha wa magolikipa klabuni Bandari FC. Pia ni kwamba klabu hiyo ya Bandari huenda ikaachana na wachezaji 15 katika dirisha hili la uhamisho. Mfungaji bora wa klabu ya SS Asali ya NSL msimu huu na magoli 19 Beja Nyamawi pia naye anatarajiwa kutia kandarasi na klabu ya Bandari. Na sasa tutimkie klabuni Tusker FC ambapo baada ya kukosa kutetea ubingwa wao wa ligi kuu soka Kenya msimu uliokamilika na pia kukosa kushinda ubingwa wa Mozzart Bet Cup weekend iliyokamilika, ni kwamba kocha mkuu Robert Matano huenda achana na wanavinyo hao kutoka Ruaraka. Hata hivyo, kocha huyo wa klabu ya Tusker FC Robert Matano hivi karibuni amekutana na goalkeeper wa KCB Brian Omondi kumrejesha klabuni humo Tusker FC, manake huenda goalkeeper kwa sasa hivi Brian Bwire ataondoka ifikapo Agosti mwaka huu. Pia ni kwamba klabu ya Tusker inafukuzia Joseph Mwangi wa Nzoia Sugar ambaye pia naye amevutia vilabu kadhaa ikiwemo AFC Leopards, Gor Mahia na Bandari ya Mombasani. Kiungo wakati wa klabu ya Bandari FC Faraj Ominde huenda akarejea klabuni Tusker FC baada ya kuondoka mwezi Agosti mwaka jana. Na sasa tuelekee klabuni Gor Mahia ambapo kuna makubwa ya kuzungumzia. Klabu hiyo imekamilisha usajili wa kiungo kati wa klabu ya Nzoia Sugar Kevin Juma. Mchezaji wa timu ya taifa Kenya under 20 beki wa kulia Alvin Chicha Ochieng anatarajiwa kutia kandarasi ya mkataba mitatu na klabu ya Gor Mahia kutokea FC Talanta baada ya kusitisha mkataba wake na klabu hiyo ya FC Talanta. Awali Alvin Chicha Ochieng amechezea vilabu kadhaa ikiwemo Wazito na klabu ya Kisumu All Stars. Hii itakuwa ni sajili ya pili baada ya kumnasa kiungo kati wa klabu ya Nzoia Sugar Kevin Juma. Beki wa klabu hiyo ya Gor Mahia Dennis Ng'ang'a amevutia klabu ya Zanaco kutoka taifa la Zambia. Winga wa klabu ya AFC Leopards Cliff Nyakeya huenda akarejea klabuni Gor Mahia baada ya kudinda kutia saini mkataba mpya na klabu ya AFC Leopards. Awali iliripotiwa kwamba Cliff Nyakeya huenda angejiunga na klabu ya Shabana FC Limbukeni msimu ujao, lakini amesema sasa ni kwamba uwezekano mkubwa upo wa Cliff Nyakeya kurejea klabuni Gor Mahia kwa msimu ujao. Unakumbuka juzi nilikwambia kwamba klabu ya Gor Mahia inafukuzia sahihi ya kiungo kati wa klabu ya Kariobangi Sharks Tyson Otieno, na kwamba sasa hivi kazi ipo kwa vilabu viwili kuweza kufikia makubaliano ya ada ya uhamisho kumsaini mchezaji Tyson Otieno ambaye pia anavutia klabu ya Kenya Police. Ni kwamba mchezaji huyo awali akichezea Wazito FC na Mathare United pia amesalia na mkataba wa mwaka mmoja kwenye kandarasi yake ya sasa klabuni Kariobangi Sharks. Mshambuliaji wa klabu ya City Stars Samuel Kapen Kinda huenda akawa njiani kuelekea klabuni Gor Mahia baada ya kuvutia pakubwa viongozi na pia kocha mkuu wa klabu ya Gor Mahia Jonathan McKinstry ambaye amemvutia kwa msimu mzima. Pia ni kwamba mchezaji huyo awali alichezea klabu ya Kibera Black Stars, pia ndiye aliyefunga bola pekee la klabu ya City Stars katika ushindi walioshinda Gor Mahia 4-1 na kushinda taji la 20 la ligi kuu soka Kenya msimu huu. Aidha, klabu ya City Stars pia nayo inanuia kumwongeza mkataba mchezaji huyo Samuel Kapen. Na sasa baada ya kushinda kombe lao la kwanza la FKF Cup, je, klabu ya Kakamega Homeboyz imejipangaje? Kiungo kati ya taifa la Ghana Stephen Opoku amerejea klabuni Kakamega Homeboyz kwa mkataba mwaka mmoja. Opoku huyo aliondoka klabuni Homeboyz Februari mwaka huu baada ya kukosa kuafikia makubaliano ya mkataba mpya klabuni KK Homeboyz. Aidha, Kakamega Homeboyz itatalikiana na striker Mnigeria Michael Karamoru kwa wiki zijazo na inafikiria kumweka ndani mshambulizi wa klabu ya Vihiga Bullets mwite Joseph Oyugi. Tuelekee klabuni Kariobangi Sharks ambapo inanuia kumsaini mchezaji wa timu ya Migori Youth FC mshambulizi ambaye pia amevutia klabu ya Ulinzi Stars mwite Kevin Hagai. K-Sharks pia inanuia kumregesha beki wa timu ya Nzoia Sugar Ian Taifa Karani klabuni Kariobangi Sharks. Sasa tuelekee kwenye kambi ya AFC Leopards Ingwe ambapo ni swala la muda sasa klabu hiyo ikamilishe usajili wa beki wa kati Randi Bakari na goalkeeper Humphrey Katasi na winga Hassan Beja na beki shoto Vincent Mahiga kutoka klabu ya Nzoia Sugar baada ya kumsajili kiungo wa kati wa klabu hiyo Nzoia Sugar Boniface Munyendo. Na ni kwamba tunavyozungumza kwa sasa hivi ni kwamba klabu ya Nzoia Sugar inasalia na wachezaji watatu pekee kwenye kikosi cha kwanza cha msimu uliokamilika. Hii pia ni baada ya kocha wake mkuu Salim Babu kuondoka klabuni humo na kujiunga na klabu ya Kenya Police inayoongozwa na Francis Baraza, kwamba hawa wawili hao Francis Baraza na Salim Babu awali waliofanya kazi pamoja klabuni Sony Sugar mwaka 2006 waliposhinda ligi kuu soka msimu huo. Salim Babu pia alikuwa amevutia klabu ya Bandari FC yake kocha Twahir Muhiddin, lakini akachagua kuelekea klabuni Kenya Police. Klabuni Sofapaka Batoto ba Mungu ni kwamba goalkeeper Kevin Omondi anaondoka klabuni humo baada ya mkataba wake kutamatika klabuni Sofapaka. Ni kwamba pia mabingwa wa Mozzart Bet Cup msimu huu Kakamega Homeboyz wanafukuzia sahihi yake mchezaji huyo wa zamani wa klabu ya Wazito FC na klabu ya Sony Sugar. Klabuni KCB ni kwamba kocha mkuu Zedekiah Zico Otieno hataendelea kuikufunza klabu hiyo msimu ujao baada ya mkataba wake kutamatika klabuni KCB. Zico Otieno amekuwa mkufunzi wa KCB kwa miaka 4 iliyopita. Ni kwamba hadi sasa hakuna mazungumzo baina ya Zico Otieno na klabu ya KCB kwa minajili ya mkataba mpya klabuni KCB. Klabuni Mathare United ni kwamba beki ya timu hiyo wakati Gideon Were amevutia timu kadhaa humu nchini ikiwemo AFC Leopards, Ulinzi Stars, Sofapaka na klabu ya Posta Rangers, pia klabu ya Nairobi City Stars, na hii ni baada ya kushuka daraja kwa Mathare kuelekea NSL msimu ujao kutokea FKFPL. Na kwenye kambi ya wanajeshi wa Ulinzi Stars ni kwamba kiungo wakati wa timu hiyo Francis Omondi ameiomba klabu hiyo kusitisha mkataba wake, na ni kwamba kiungo hiyo wakati awali alijiunga na klabu hiyo Ulinzi Stars mnamo Novemba mwaka jana kwa mkataba mwaka mmoja, lakini bado hajabainika je, anaelekea klabu ipi au taifa lipi. Tumalizie kwenye kambi ya Posta Rangers ambapo mshambulizi wao Timothy Otieno ameondoka klabuni humo baada ya kuwa nao kwa misimu miwili. Mchezaji huyo wa zamani wa Gor Mahia na Tusker FC na Sofapaka na pia na Napsa Stars sasa hivi ni free agent baada ya kwamba alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Kenya msimu wa mwaka 2019-20 alipokuwa klabuni Tusker FC akifunga magoli 14. Ndio tetesi za soka za uhamisho nchini Kenya wiki hii. Niseme asante kwa nasi kama ilivyo ada, usahau kusubscribe, comment, like, share na pia bonyeza alama ya kengele. Mie wako Jason Sagini, askofu mkuu wa michezo ulimwenguni. Kama ilivyo ada, michezo ni yetu na spoti ni sisi.